Ninatumaini kati yetu kuna wengine ambao hawakuwepo siku ile ya jana katika somo la utangulizi, na kwa faida yao nitauliza ili niweze kujua namna ya kurudi nyuma dakika moja. Katika somo la utangulizi tuliona kwamba Mungu anajali. Bwana Yesu asifiwe. Tumegundua kitu kimoja kwamba Mungu si anajali tu mambo ya kiroho, lakini Mungu anajali kuhusu afya zetu. Na pia tukagundua kwamba kwa sababu alitoa mawaidha tofauti tofauti kuanzia mwanzo wa uumbaji, alipenda mwanadamu aweze kujua ni kitu gani ale, ili anapoingia katika vitu vingi, lakini huyu mwanadamu akumbuke kwamba Mungu anajali. Na kwa sababu Mungu anajali kuhusu afya yako, kama Mungu anajali na kile unakula, na Mungu anajali na yeye ndiye aliviweka vyote na akakuachia uhuru wa kuchagua, lakini bado katika huo uhuru anajali kujua jinsi ambavyo unasikiliza Mungu akisema. Tuliona kwamba miili yetu iko na chembe chembe tofauti tofauti zenye kazi tofauti, ziko mahali tofauti, sura ya chembe hizo ni tofauti. Asante sana. Na kama sura ni tofauti na zinafanya kazi tofauti, tulijifunza kwamba kuna seli moja zikiwa nyingi zikifanya kazi ile inapelekana, zinaitwa tishu, haziitwi tena seli. Na tukagundua kwamba tishu hizi pia zinakuwa nyingi, na tishu zikiwa nyingi zikifanya kazi kwa kuelewana, zinafanya kazi kwa kukubaliana, eti zinatengeneza kiungo. Na hicho kiungo inawezekana ikawa ni moyo. Tukizungumza kiungo, fikiria organ. Kwa hiyo kiungo hicho kikishirikiana na kiungo kingine, mdomo, koromeo, maini, tumbo, viungo tofauti tofauti vinatengeneza mifumo tofauti katika huu mwili mmoja ambao uko so complicated. Huu mwili ni wa ajabu sana, na ajabu yake inakuwa ni hivi: japo kuna mfumo wa hewa na kuna mfumo wa chakula, kuna mfumo wa damu, kuna mfumo wa uzazi, iko mifumo mingi, mfumo wa ufahamu, lakini haigombani hata siku moja. Mifumo hii haina ugomvi. Mfumo wa chakula hana ugomvi na mfumo wa ufahamu. Na hayo ni mambo ya Mungu ya ajabu. Na ndio maana yeye Daudi akaangalia kwa macho yake na akasema, kuna mambo ninashangaa, lakini hili nalo linashangaza kwa sababu nimeumbwa kwa namna ya ajabu na kutisha. Mbele yangu niko na buffet na ninatamani watu watakula. Ninatamani mtu mmoja mmoja ajichague tu mwenyewe pasipo kujua nini anakuja kufanya. Rafiki, karibu. Karibu na wewe pia karibu, mngekuwa mmeshafika, kwa sababu ninataka kuwaofa kitu kizuri. Tuangalie maisha ya kawaida ya mjini, maisha ya mfanyakazi anayeishi mjini.
Huyo mtu aliyetoka Kisii miaka 15 iliyopita anaishi Nairobi, anatoka kwake saa 10 alfajiri 4 am kwa sababu ya jam. Anapambana na hiyo jamu aingie kazini, na na uhakika 4 au 5 atakuwa hajala. Na ninamwangalia huyu mtu ambaye ametoka Ujaluoni 20 years ago, 40 years yuko hapa Nairobi. Maisha ya kule kijijini wala hayajui. Yuko hapa analishwa na watu wa Nairobi. Lakini anatoka kwake 5 na kitambo apambane na jam toka kwake ile jioni, anafika kwake kitu tena amechelewa around 10, 11. Yani toka ametoka job mpaka akifika nyumbani. Ninamwangalia mtu wa namna hii, maisha yake ya kila siku anapolishwa kwenye restaurant za mjini, kuna vitu anazingatia. Leo si tarehe nzuri sana, anakuwa leo hakuna pesa kwa mfuko. Anaangalia hii mwezi si nzuri kwa sababu watoto wamekwenda shule na wamechukua pesa yote. Na anaangalia vitu vingi kwamba ndio kwanza ameanza kazi au yuko na project zile anafanya. Huyu mtu yuko na mambo mengi, kwa hiyo pesa yake inakwenda kwa budget. Ile kitu ya kwanza atakayopata kwa urahisi ni kitu kama hiki. Rafiki, karibu, njoo. Njoo, ungeshafika. Simama tu mara moja ukuje, maana hiki ndicho chakula cha wepesi, alafu na wewe utakapokiangalia, hii ndio maisha yako. Karibu ushike na ukae hapa. Sasa hii Monday amekula hii, na Tuesday amekula namna hii, akaruka tu hapo Wednesday. Aliporuka Wednesday, karibu rafiki, Wednesday akabadilisha kidogo katika maisha yake ya kila siku, huyu mtu akakula namna hii. Na sasa alivyokula, ninaomba nikwambie kwamba hapa kuko na chips na sausages. Kutokana na somo letu la jana la kusema kwamba chakula ni kile unachoweka mdomoni, hivi vyote ni vyakula. Uongo kweli? Hivi vyote ni vyakula. Swali la pili, lakini kiwe na uwezo wa kurutubisha mwili. Na tukasema rutuba au nutrients au virutubishi ni kile kiko kwa hii chakula. Nimenawa mikono vizuri. Ninaomba tuangalie ni nani anajua hii kitu inaitwa beef sausage, nini iko ndani? Nani aliona ikitengenezwa? Nani alijua kama hii kitu ni beef au hii kitu ni kidole ya mtu? Nani alikutwa tu anaweza simama aseme huku ndani hakuna punda? Ni nani anaweza hakikisha saa hii aseme hakuna damu huku ndani? Kuna maswali mengi lazima utajiuliza. Na katika hiki kitu unashika, maana tumesema kabla hujaweka mdomoni, jiulize namna hii, kuna nini ndani? Na hiyo kitu inaenda kusaidiaje mwili wangu? Kwa sababu kuna chakula ile ukila itaukinga mwili wako dhidi ya maradhi. Kuna chakula ile ukila itaujenga mwili. Kuna chakula ile ukila itautia nguvu. Kuna chakula ile ukila kazi yake ni kukarabati tu. Yaani hiyo inahakikisha mahali paliporekebika, pahali palipoharibika, hii inaenda kutengeneza. Wakati umekaa, kabla hujaitia mdomoni, ukapeleka ngap, jiulize, je, hii kitu inaenda kunijenga mwili? Ninaenda kujaza tumbo au inaenda kuniripea tumboni? Sasa hii ndume inaenda kuchukua na hii chips. Yule tu aliweka ile karai ya mafuta. Siku ile alianza ile biashara ya chips, hajamwaga hiyo mafuta. Kazi yake ni kuongeza mafuta fresh. Kazi yake ni kuongeza mafuta fresh. Ile ya day one mpaka huu ni mwaka wa 4 wa biashara bado iko. Na sasa hii viazi tuangalie na vile imechomeka namna hii. Tukikuuliza hata we kiazi, katika kukarabati huu mwili, katika kuukinga na maradhi, katika kumaintain ili huu mwili nisije nikaulizwa na Mungu kwa sababu anajali. Je, hiki chakula nilichokula kwanza namna hii hakiendi vizuri, Hiki chakula lazima nikawekee vitu zingine hapa, ninyunyizie vitu zingine, na hii chakula haina chumvi, kwa ni lazima niende nikaongeze na machumvi mengine. Na ili kuwe na ladha, lazima kuna vitu wanaekaga kwenye machupa, ukamimine ukamimine. Wakati unataka kuweka chakula hiyo mezani au kufurahisha watoto, swali moja tu utajiuliza, hiki chakula ni chakula kinachokwenda kunisaidia au ni chakula kinachokwenda kunilemea? Kwa sababu kitambo kiingie mdomoni peke yake, ngoja nikwambie, uko na uchaguzi. Kuingiza mdomoni uko na hiari. Unatafuna ngap ngap, na wanasema utafune 42 times to 45 times, na uhakika kwa hii utatafuta 5 times na utatia mdomoni, piu, tayari umesharusha tumboni. Sasa hii wakati umeirusha tumboni, hiyo kwa masaa yote umekula vizuri, naomba nikuulize, kitambo ipite hapa, ulikuwa na choice ya kutema wakati iko kwa mdomo. Wakati imefika hapa, ukishaimeza hauna choice. Hauna choice na hiyo chakula. Kila kitu kuanzia hapo inakuwa ni automatic. Automatic kitaingia tumboni. Automatic kitatumia nguvu na mfumo wa ufahamu. Automatic kita involve umeme wa ndani ya mwili wako. Automatic kitachukua muscles za tumbo. Muscles za tumbo zitakoroga. Automatic itachukua makemikali itaingiza kwa tumbo. Automatic italeta asidi ingie kwa tumbo. Hizo zote zinatumia energy, hizo zote zinatumia enzyme, hizo zote zitatumia protein, hizo zote zitatumia nutrients ile ulikuwa umeweka iko store. Kwa inaenda kuutumia huu mwili kufanya hii kazi. Hii ni siku ya kwanza. Mwili umetumika sana. Na kwa kule kutumika sana, mwili umepata nini? Hiyo ndio swali tu nataka uingize mdomoni. Kwa sababu kuna vitu tunafanya na kuna vitu tunaweka mlangoni, mdomoni pa. Huu unakuwa ni mlango wa kupitisha vitu, lakini mara nyingi hatuweki katika fikra zetu, je, hii inaenda kunipa nini? Wacha kwanza. Hapa kwa mkono huu, hii hapa nimeweka rice, na iko ni rice na beef. Chakula nzuri inayoliwa kabisa, tena inatwangwa vizuri kabisa. Lakini nikuulize, katika hii chakula, rice iko refined, tena iko polished. Ngoja nikwambie kuhusu kitu ambacho kiko refined na kiko polished. Na uchunge nitakapoongelea milango, maana nitaongelea milango mdomo, lakini nitakwenda kuingia mpaka milango iliyoko ndani ya mwili, na nitakwambia hiyo rice vile inakuwa. Kwa sababu hiyo rice unaweza ukala kama chakula asubuhi na mchana na jioni na ukaishia kuugua. Kwa nini? Cha kwanza, hiyo ni mbegu, ni kweli, lakini pale tu walichukua wakairefine, ikakobolewa, wakaona haitoshi, mashine zake ziko na brush, wanaipolish vizuri sana. Hii leo hii nikiweka hapo mezani, hata kama ninafuga panya, hii hawezi kula kwa hiari yake, hawezi kula. Kama uko na kuku wa mayai anataga, utakapompa hii hatagi mayai, anakata saa hiyo hiyo, na ng'ombe anayenyonyesha atakufa. Lakini ni chakula ya watu wengi, na hiyo inauzwa namna hii pamoja na beef. Najiuliza, wakati ninatoa ile pesa ambayo nimefanyia kazi sana kwa mapenzi yangu mwenyewe, naenda kupata nini hapo? Hiyo kitu iko refined na hiyo kitu iko polished. Ngoja tutaangalia mdomo huu hapa, lakini tutaangalia na matakwa ya midomo mingine, kwa sababu uko na midomo mingi ndani ya tumbo. Sikiliza, ukiendelea kushika hapo unakutana na kamkisii kengine. Ngoja nikwambie, unakutana naye huyu mkisii mwingine, yeye anatoka na mahindi yake kutoka nyumbani. Wakati wewe unapanga foleni, hii mahindi imechemshwa nyumbani. Amefikiria akasema, cha kwanza huenda hata ni umaskini, labda wewe ita umaskini kama unataka, lakini huenda ni maamuzi, kwa sababu anajua nitaulizwa. Lakini pia huyu mtu anazingatia lishe. Njoo rafiki, kuwa kamkisii, njoo, njoo kuwa kamkisii. Na unapoenda kuchukua hii chakula, sikiliza, hii atakapokula, ninaomba uangalie unapouliza in terms of nutrients kwamba ninakwenda kula chakula inaingia kwa mdomo huu, lakini kuna midomo mingine iko ndani. 1 minute kuanzia sasa Tunaenda kuiangalia katika midomo hiyo. Naomba nikuulize, huyu anayekula hii mahindi wala hajala na kitu kingine chochote, na huyu anayekula chips, hao watu wawili wanalingana? Na wote wamepitisha mdomoni. Ukisema in terms of nutrients, hapa kuko na wanga, lakini hapa kuko na protein. Hii anaenda kupata nguvu, lakini anaenda kujenga mwili. Na hapa kuna kitu very special. Ile mahindi iko na kitu ya njano ambayo panya akiingia ataenda kuitafuta. Hii kitu ya njano ni hapa, ndogo kabisa, iko hapa katikati. Hii imebeba kitu kitaalamu wanaita lipids na sterols. Hii ni lipids na sterols, kale kakitu ka katikati ka njano. Lakini kana kwamba haitoshi, iko na hii maganda ya nje. Yaani mwili wako unangojea kama kutoka jana, hata ungeikula kila siku, mwili wako inasubiria hii maganda. Ngoja nikwambie, panya anashika vizuri kabisa kwa mkono, anaimenya na anakula, na hii iliyobakia ni mudhokoi. Hii anaacha, lakini amekula ile ya njano na anakula hii. Nitakwambia katika mdomo ya hapa nje umekula umeweka ndani, lakini hivi vyakula vitatu nitakwambia vile mdomo ya ndani ina behave. Uko na midomo mingi ya ndani ya mwili wako. Nitakwambia vile ile milango ina behave, na nitakwambia kitu kimoja, nikikuibia tu somo ile iko mbele. Hii pumba hii, kama tungalikuwa tunakula kila siku, ungekuwa na system ya kufanya usafi isiyofunga, maana kazi yake inasafisha, kazi yake inasafisha, kazi yake inasafisha, inaongeza hata na volume ya kile unapeleka chooni, inasafisha, haikubali uchafu usimame. Kwa hiyo kwa sababu ya maamuzi, na yote yalifanywa kwa macho na mlango ukapeleka, hawa watu watatu wanaishi mjini, lakini maamuzi yao, kila mtu atakula maamuzi yake. Inapokuja kwenye habari ya maamuzi, kila mtu anaenda kula maamuzi yake. Ngoja nikuonyeshe na mtu mwingine. Huyu mtu mwingine sijui kama yuko conservative huyu mtu au yukoje, lakini huyu niko na habari zake, na unipatie tena dakika nyingine. Anakula chicken. Tena huyu anakula chicken wa mjini, wala hayu, yani anakula tu chicken broiler kabisa, lakini nitakuonyesha vile anakula chicken. Anakula chicken namna hiyo, alafu anakula chicken namna hiyo. Nitakuonyesha tu vile anakula hiyo chicken. Na katika maamuzi yake ya kula namna hiyo, anazingatia kwamba kwa sababu nakula chicken, lakini hivi ndo naenda kula hiyo chicken. Yaani unajua vyote vinaenda kupita mdomoni, na japo vinaenda kupita mdomoni, lakini kuna utofauti wa nini itafanyika kwenye midomo ya ndani. Ninaongelea habari ya milango ambayo mingine una uhuru nayo, lakini mingine huna uhuru nayo. Na kuna mambo mengi hatujui. Hatujui hivi, unafanya maamuzi, wakati mwingine harufu ndio inakumaliza. Wakati mwingine anakaa anasema, unajua nitanuka mdomo. Na wakati mwingine kuna vile anasema. Lakini ngoja nikwambie, kuna mlango wa nje na kuna mlango wa ndani na kuna milango mingi, lakini kwa sababu ya ile makosa itafanywa na mlango wa nje, utapata matatizo ya kudumu. Na tatizo la kwanza utakalopata lita affect seli moja. Na tulisema usidanganyike. Tulisema hiyo seli moja ni seli nyingi. Yaani tulisema hiyo seli moja tu unaiona ni mkusanyiko wa seli nyingi ndio utakaoita tishu. Kama ina effect kwenye seli moja, ngoja nikwambie rafiki yangu, itaathiri seli zako zote zote. Hiki ni chakula cha jamaa mwingine ambaye anakaa town, na huyu jamaa sijui tumuiteje, sijui kama yuko reformed au sijui kama yuko conservative, sijui huyu nimuite nani, lakini hii akikaa mezani kula, hii ndio chakula yake. Asante sana, karibu. Yaani huyu unaona vile alijichagua, eh? Hakusubiri hata kuitwa. Na hapo ndo alifanya mambo ikawa mzuri. Na ngoja nikwambie sasa, maisha ya mjini, huyu mwingine alienda kula ya asubuhi tu na mapema namna hii, touch, akaenda asubuhi saa 4, akaenda akapata chips na kuku. Mchana the same person akala rice pamoja na beef.
Lakini ikafika usiku akaenda labda akala kitu nyingine, sima vile watu wamezoea kula, labda amekula na kitu kingine hapo. Lakini huyu mtaalamu mchana akala namna hii na jioni akala namna hii. Ngoja nikwambie, hawa ni watu wawili wanaenda njia tofauti, na hizo njia haziwezi kukutana ukiwaangalia katika muonekano wao, na hiyo ni kwa sababu ya mlango huu. Lakini rafiki, kuna milango iko ndani, anafanya maamuzi na fikra, lakini mlango huu unachukua, na huo mlango ukichukua, walivyoingiza ndani, kuna vitu vinaenda kuhappen kwenye milango ya ndani. Naomba nikwambie, kuna vitu vinaenda kutokea kwenye milango ya ndani. Asanteni sana, ninashukuru sana. Tuende kwenye milango ya ndani. Katika milango ya ndani kuna vitu tunaenda kuviona. Asante sana. Kuna vitu tunaenda kuviona kwamba baada ya mlango wa nje kufanya maamuzi iliyofanya, hii milango itatupeleka wapi? Tunaona mlango huo umeweka mdomoni. Huo mlango uko responsible kutupia mdomoni tu. Meno itaingia kazini, mate itaingia kazini, muscles itaingia kazini. Nasikiliza, kuna koromeo litaenda kudaka, itafika kwenye tumbo, na ikifika kwenye tumbo, hiyo yote kuanzia mdomoni, ni lazima kuwe kuna mlango ilienda ikatoa kwenye mdomo ikapeleka kwenye koromeo. Ni lazima kuwe kuna mlango hapo kwenye koromeo, kuna mlango, na ukiamua kukataa kumeza inaweza ukatema. Kikifika mdomoni si lazima kiwe ni automatic kuingia kwenye koromeo. Kikiingia kwenye koromeo ndio basi. Na ngoja nikwambie, kuna mlango mwingine ambao uko, hilo ndilo koromeo na hapo ndio tumbo iko, lakini mwanzo wa tumbo kuna mlango mwingine. Huo mlango unaruhusu, ni lazima ufunguke, ndipo chakula kitoke kwenye koromeo kiweze kuingia kwenye tumbo. Huo mlango ni lazima ufunguke. Mlango mwingine uko pale kwenye mwisho wa koromeo kuingia kwenye tumbo. Pale unaonekana vizuri kabisa, chakula kimeingia kwenye tumbo, chakula kinavurugwa na misuli ya tumbo, chakula kinachanganyika pamoja na kemikali, na chakula kinatengenezwa kiwe laini kwa sababu ya kuwa tayari kupita kuingia kwenye mlango mwingine. Huo wa kwanza, wakati umeruhusu ikafika kwa tumbo, kuna masaa ambayo chakula itakaa kwa tumbo kutokana na ni chakula gani ulichokula. Nitarudia, chakula kitaishi hapo tumboni kutokana na ule muda. Ulikula nini leo? Kama ulikula vitu vya mafuta mafuta, chakula kitakaa kwa tumbo kwa muda mrefu. Kama ulikula vitu vya nyama nyama, chakula vitakaa kwa tumbo kwa muda mrefu. Lakini kama ulikula kitu kama matunda, kitu ambacho hakijafa, ukila watermelon itakaa hapo kwa tumbo kabla mlango wa kuingia kwenye utumbo mdogo haujafunguka dakika 5. Watermelon dakika 5. Yaani dakika 5 imekaa kwenye tumbo, na tumbo limeshaangalia kuna nini hapa, na tumbo imeangalia, intelijensia yake imeangalia, imekuta hakuna kitu kingine kimechanganyika, ameshateremsha vitu vya kuua wadudu, ameshamalizana na mambo yote, anasema huyu sina kazi naye nyingi. Mlango huu mwingine unafunguka, duodenal sphincter inafunguka, hiyo inaingia kwenye utumbo mdogo. Ikifika kwenye utumbo mdogo, kile kitu kina happen kwenye utumbo mdogo, pale ndipo absorption. Ngoja nikuongeleshe kwa lugha ile ya kikawaida, ile nzuri. Kufyonzwa kwa chakula, kufyonzwa. Inatoka kwenye utumbo mdogo, inaingia sasa iingie kwenye mwili. Kwa hiyo kuna mechanism, kuna vitu vimekaa kama vidole. Unavyoona towel inafyonza. Yaani unajua, ngoja nikwambie. Tena inaangalia inasema, Hii matunda wala sitakuwa na kazi nayo, maana haitakuwa digested, imekuja na vidawa vyake vya kudigestia. Kwa hiyo inasema asante, umeniletea kitu mzuri, asante, nitapata vitamini nyingi, asante, nitapata minerals. Tena huko ndani kuna protein, ngoja nikwambie, na imekuja na maji ya kutosha. Inasema Yani sikiliza, ukiwa hapo unaona and baada ya kuila hiyo watermelon 30 minutes uko na njaa, na ulikuwa umeshiba full, uko na njaa. Imeenda wapi hiyo watermelon? Maji yake imeingia kwa mwili, imeingia, maana imeingia. Inapita wapi? Inapita kwenye milango, na ikiingia inakuenergize, inakukinga, inakurepair, inakupatia. Sikiliza, kuna vitu kila vinasubiriwa kwenye mwili, mwili unasema wala imekuja, njoo. Hiyo kitu inafanyika hapo tu kwenye utumbo. Sikiliza, unaona hapo maneno, wakati hiyo vitu inafanyika hapo, hiyo kitu ni ndefu, usione hivyo. Tutazungumza kuhusu hiyo urefu ya hiyo utumbo. Kameenda namna hii, ni kama kanaenda kanataka kutoka, alafu kanarudi njia ile ile ilipitia, na anaenda tena anarudi, anaenda akizunguka, anajikoi. Lakini tutazungumza hiyo maneno. Na mdomo ile nyingine nataka tuizungumzie, ambayo ni mlango mkubwa, ni ile mlango ya mwisho inayoruhusu ile kitu iliingia kwa mdomo itoke nje. Hapo ndo sasa mtu anasikia kumejaa na anasikia namna ya kupush. Anasikia nitaenda mahali natakiwa. Wanaambiwa eti kuna sehemu nyingine ukienda unaambiwa eti wanaume mahali ya kwenda kurekebisha tai yenu ni huko. Hamna kwenda kurekebisha tai huko, maneno anaenda kumalizia maneno yake huko. Hiyo mlango ni lazima ikuruhusu. Hiyo mlango ni automatic. Na hiyo mlango automatic, hiyo milango ulikula kwa mdomo wa hiari, hiyo milango mingine sio ya hiari. Inaangalia kama je, hii station moja kazi iliyokuwa ifanyike hapa tumboni imefanyika? Kama hiyo kazi imefanyika, anafungua mlango. Huo mlango ni automatic, unaongozwa na umeme. Huo mlango, sikiliza, acha hapa wanatengeneza milango yetu, ukikaribia kwa mlango eti nyewe inafunguka. Iko milango automatic ambayo inaangalia hii chakula iko ready kupita na safari, mlango inafunguka na hiyo inaendelea na safari. Milango ambayo iko automatic. Ngoja nikwambie, hapo kwenye utumbo, wakati kila kitu kimefanyika, kuna mlango mmoja ambao wewe unahusika. Hizo zidotidoti za blue, hivyo ni virutubishi ambavyo viko ndani ya utumbo mdogo na vinasubiri kufyonzwa, kuwa absorbed, ili viingie kwenye damu, vikazungushwe, kila kimoja kiende sehemu yake. Vinapopita kwenye mzunguko wa damu, ni lazima vitoke kwenye huo mlango, vitoke kwenye utumbo mdogo, viingie vikazungushwe. Huo mlango uangalie namna hii, lakini nitaukuza kama vile milango na madirisha inavyokaa kwenye ukuta. Na huo ni ukuta wa cell ambao kitaalamu wanauita cell membrane, lakini tusiende kitaalamu, tuseme huo ni ukuta wa seli. Yaani ili uambiwe kirutubisho kimefika kwenye moyo, ni lazima kipite kwenye huo ukuta. Hiyo imekaa ya blue ambayo imefungua mlango, ina kama mfereji katikati. Hiyo ni mlango, na hiyo mlango iko wazi, iko tayari kubeba protein mahali panahusika, iko tayari kubeba vitamini A na vitamini B na vitamini C, iko tayari kubeba zinc, iko tayari kubeba calcium, iko tayari kubeba virutubishi pale mahali vinatakikana. Inatoa kutoka nje ya cell, inaingia kutoka ndani. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kitu unachokula, haijalishi umekula nini, hicho kitu hata kama kina virutubishi au hakina virutubishi, ninaomba nikupe siri moja, hakina kazi kama hicho kirutubishi hakitaingia ndani ya cell. Nitarudia, umekula vizuri sana, haijalishi, lakini inawezekana seli zako ziko wazi. Hiyo seli isipokuwa namna hiyo, ikawa na milango ambayo iko wazi, inakubali virutubishi viingie ndani na inakubali uchafu utoke nje. Kama milango hata ya kanisa haiko wazi, washiriki hawawezi kuingia ndani na pia hawawezi kutoka nje baada ya ibada. Kama milango ya sel haiko wazi kukubali virutubishi Vitamini na madini, haiko tayari protini ingie ndani, na ikishamaliza kufanya kazi ndani ya cell haiko tayari kutoa uchafu nje. Sikiliza, you are in trouble. Nimesema you are in trouble. Una spend so much, lakini you are in trouble. Hiyo kitu haiwezi kukubali. Hiyo cell ikishakuwa namna hiyo imeisha. Hiyo cell kama haikubali tu virutubishi, na kuna vyakula vile tunakula vinavyosababisha hiyo milango ifungwe. Naomba nikwambie kitu kimoja. Hiyo milango inatengenezwa na kiini cha nafaka. Yaani huo mlango ulioko wazi hapa imetengenezwa na mbao, lakini huo mlango ulioko wazi, ule uliouona unaobeba virutubishi viingie ndani, ikimaliza inatoa na uchafu utoke nje. Ile mlango inatengenezwa na kiini cha nafaka, ile kiini cha ngano, kiini cha mahindi, kiini cha mtama, kiini cha wimbi, kiini cha ulezi, yaani kitu yoyote inayoitwa whole grain, ukila kile kiini chake, hiyo ndio kazi ya kwanza inaenda kufanya. Ile tumesema lipids na sterols, hiyo kazi yake ya kwanza ni kuhakikisha kwamba inaweka milango kwenye ukuta, kwenye ukuta, inaweka milango na madirisha kwenye ukuta, inaweka milango, inaweka milango, inaweka milango, ambapo kutokana na ramani ya Muumba alisema hapa tofali, hapa tofali, hapa tofali, hapa mlango. Iko ramani imewekwa namna hiyo. Kwa hiyo automatically ukila mhindi wa kuchemsha, kile kiini kinajua mahali pa kwenda, kwa sababu kuna ramani tayari imewekwa na Muumba. Yeye anakuja tu kukaa hapa nte. Ukila ile chembe hai nte, ile ukila tena nte. Hasa wewe ukipoteza muda na chips, kwanza chips inaanza kubabaika. Hapa ni wapi inaingia? Inazubazuba hapo tumboni. Ukila rice inazubazuba hapo tumboni, na ile kitu ingine tulisema sausage hata hatuna habari ni ya nini, inazubazuba namna hii, inazubaa, inasema, leo mimi naenda wapi? Na inarundikana tumboni, inakaa, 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 mwisho masaa inapita, kwa sababu ni mzoga umeingia, hata mwili inashindwa kujiorient iende wapi. Inasema pita tu huko, tutajuana mbele ya safari, maana hapa safari inaenda mbele. Anafika kwenye utumbo, he, utumbo, toa kemikali hii, toa hii, toa hii, toa hii. Anatoa, anatoa, anatoa kemikali. Akimaliza ile kemikali bado anashindwa. Yaani ninakupatia so much chemicals na so much energy, yani utumbo unachanganya, unafyonza, lakini anasema umekuja na nini rafiki? Jambo linabung'aa. Sasa ngoja nikuchekeshe na kuibia somo nyingine nakuja. Hata mwendo ile inatembea haina uhai. Anatiwa madawa lakini anatembea namna hii. Anapewa madawa, anasukumwa na misuli lakini anaenda hivi. Si utembee, asema haya. Si utembee, asema haya. Tembea sasa, haya. Anakaa siku ya kwanza, tembea bwana, asema sinatembea. Hata mwendo hana. Inaenda inaishi huko, inaishi huko, inaishi huko, inakuwa ni kisirani, inakaa huko. Sasa ngoja ukale hiyo vitu imekaa hivyo na imeshaishi tumboni, inaishi saa nyingine more than 9 days toka siku umekula, haijapita, haijaenda kwenye ile mlango wa mwisho. Kama umekaa kwenye kundi la kanisa namna hii na waumini wa Mungu wanasikiliza maneno njema, na wewe hewa ikatoka kwa bahati, ulikuwa unasinzia unamuombea pasta, alafu hewa ikapita hapo kwa bahati, we litho, unaharibu maneno yote. Hata aliyekuwa anasinzia saa hiyo hiyo anaamka. Kwa sababu sikiliza, imeishi huko, hiyo ni balaa. Kwa nini? Kwanza huyu chembe hai za mwili wake imefunga, zilifunga kitambo, kwa sababu huwa zinafunguliwa na mahindi ambayo haijakobolewa. Hiyo inafunguliwa na kiini cha ngano, inafunguliwa na ulezi. Hasa anasema hapa Nairobi nakula wapi ulezi? Na hapo town kwa nini nakula ulezi? Si ukawe wewe ndio wa kuuza ulezi hapo town? Kuna ubaya gani kama wewe ndio wa kuuza wimbi? Kuna ubaya gani kama wewe ndio unauza mahindi? Kuna ubaya gani wewe ndio wa kutoa hiyo service na leo umejua? Kuna ubaya gani wa wewe wa kuhakikisha uko na mkate wa brown? Kuna ubaya gani na kuuliza hata kama ni bakery iko nyumbani kwako, ukienda na mikate 20 town na wewe mwenyewe si unapata pisi ya mkate hapo? Kuna ubaya gani? Ngoja nikwambie. Sel moja ikiharibika, usikafikiri ni sel moja. Hiyo ni sel kibao imeharibika.
Seli mingi imeharibika. Ni seli ya ubongo inakufa kwa sababu haijala. Ni seli ya maini kwa sababu haijala. Ni seli ya kongosho haijala. Hiyo seli inayoshindwa kula imekufa. Kuna tishu zingine zinakufa katika organ mbalimbali. Hizo seli wakati ziko hivyo, ina affect cell moja, ina affect tissues mahali mahali, ina affect organ fulani, organ fulani fulani imeharibika. Kuna shida kabisa katika lungs, kuna shida kidogo kwenye kidney, kuna shida kwenye macho. Sikiliza, hata ubongo siku hizi haufikiri, haukumbuki vizuri, unachoka kufikiria, unataka mambo automatic, inataka mambo ile nimezoea, routine. Ukimpa routine life anafuata, naamka asubuhi narudi jioni, naamka asubuhi anafanya routine, akili inakataa kufikiri. Usifikiri ni yule mtu amezeeka, yule mtu anachokula hakiamshiamshi ubongo wake namna hii kufikiri. Seli moja ni tishu unaharibu, ni organ unaharibu, ni mfumo mzima unaharibu. Sikiliza, unaweza fikiria ukimwona ako kazee kako namna hiyo, jua amewezwa. Vile tu unakaona namna hii. Kwanza sikiliza, kwenye mkutano analala usiku mzima, akiingia kwa matatu nde. Kuna mwingine akaenda kwa jam kabisa, ana drive haumwi, lakini yuko kwenye jam tu namna hii, ile 1 minute ameshaishia namna hii. Ukisikia pipi pipi, he, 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 mzee huyo anashikilia usukani. Yaani huyo jamaa akiingia kwenye mkutano saa 2 na alilala usiku mzima, yani akikaa kwenye kiti namna hiyo, na angalia hiyo kiti vile ilikuwa ya matairi, Maana hata akienda kuchukua kitu, mwili umezeeka, mwili haujiwezi, anataka kugeuzwa namna hii, matairi mpeleke na aende hivi, achukue kitu, hata miguu inakataa kwenda. Na huyu mtu si eti ni mzee, lakini mwili imewezwa. Kwa nini? Seli imefunga, kwa hiyo tissues zina shida, kwa hiyo organ ina shida, mfumo fulani hauendi vizuri. Na wewe mwenyewe hata ukiulizwa, huyu mtu anaambiwa kwa sababu baba alikuwa anaumwa na ugonjwa huu na mama alikuwa anaumwa na ugonjwa huu, kwa hiyo na wewe umerithi ugonjwa huu. Sikiliza, mimi naongelea mambo ya mtindo wa maisha kwa sababu tumetoka hata vijijini tulikuwa hatuli hivyo, na tunapofika katika mjini, hii mambo ya mjini tunashindwa kujipanga. Kama tumesema Mungu anajali na ile kitu unakula, ya kwanza tu ile utashuhudia ukiwa hapa ni wewe mwenyewe utawezwa. Yaani kabla hata Mungu hajasimamisha hukumu yake, wewe ndio utawezwa. Ukishajiona asubuhi unaamka kwa shida, jiulize hivi, umekuwa ukila nini kwa miaka 10? Kila siku asubuhi unakula nini? Ile mkate mmoja mweupe unakula, sio mkate, na ile mandazi unakula na chai yako ya maziwa. Je, huko ndani inafungua cell? Nimekuambia kitu kimoja kimepewa dhamana. Kila chakula kina kazi yake, lakini kitu kimoja umepewa ule vizuri. Umepewa kazi ya kula mbegu, na hiyo mbegu Mungu hajaumba mashine ya kukoboa. Mungu hajaweka mashine ya kukoboa. Mwanadamu akaja kukuwekea mashine ya kukoboa. Wewe wakati uliamua kwenda kwenye mashine ya kukoboa, wakati huo ukifanya hivyo ulikuwa unaenda unajua Mungu anajali na kile kitu unakula. Kama unafikiria hivyo, na sel zako je? Sel zako ndani ya mwili, watoto wetu wanaendeleaje? Inakuwaje kwa watu wengine? Inawezekana leo umekuja kwenye kipindi cha afya. Hapa sio mahali pa kukosa. Masomo yale yanakuja mbele, napanga tofali juu ya tofali, lakini kile umetoka nacho hapa kinakudai ukabadilike, lakini kinakudai ukabadilishe na maisha ya mtu mwingine. Ni matazamio yangu kweli utakuwa na kiu ya kubadilisha ili uone vile inakuwa. Na kama kweli ukibadilika, kuna mambo tunaongelea hapa utaanza kuya experience. Ninaomba Mungu akusaidie, kwa sababu hii haiji tu kwako kukufurahisha, kuna kitu inadai kutoka kwako.
Mabadiliko ya mtindo wa maisha. Maisha yaenda ndivyo sivyo, yanapelekeshwa na tamaa. Misingi ya lishe yatoweka, magonjwa sugu ndio balaa. Kisukari, kansa, moyo vimeongezeka.
Haya ambukizi yanaletwa na chakula na kula bila zoezi. Mabadiliko ni lazima kwa taifa letu.